Mimi nilimpigia simu Harmonize.
We.
Nilimpigia simu Harmonize saa 6 kasoro dakika 5 kuelekea mwaka mpya.
Eh?
Saa 6, yani ilikuwa ni saa 6 kasoro dakika 5 kuelekea mwaka mpya.
Ukampandia hewani.
Nilimpigia simu Hamu, nashukuru Mungu alipokea simu. Nikamwambia bana Hamu, sikiliza.
Nikueleze kwanza.
Sikiliza nikueleze. Mimi ni Mtanzania. Mimi Mr. Pimbi nakutakia mema wewe. 2022 imekuwa ni anguko kubwa sana kwako.
Hapo ulikuwa unaongelea kwenye simu.
Kwenye simu akaniambia, Pimbi unaongea vitu gani? Nikamwambia relax.
Tulia.
Hujafanya vizuri. Sasa bwana Hamu, nisikilize mzee wa busara. Nisikilize mzee wa fakti. Badilisha mwenendo wako. Yule Hamu wa 2022, 2023 asiwe yule yule. Alikaa kimya, Harmonize hajaongea neno lolote. Ananisikiliza Mr. Pimbi.
Za busara.
Alika, baada ya kumaliza mazungumzo yangu, Harmonize alikaa zaidi ya dakika nzima amekaa kimya. Anapumua, namsikia akipumua, anaivuta pumzi kwa mbali.
Mbali yani. Haamini yale maneno uliyozungumza naye.
Akaniambia Mr. Pimbi, mimi ni mtu mzima, nimekuelewa, nimekusikiliza vizuri. Ninakuahidi Mr. Pimbi. Alichoniahidi mimi Harmonize, Mr. Pimbi nakuahidi 2023.
Yes, bwana mtazamaji wa PTVTanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao nimeona nimtafute Mr. Pimbi, mzee mwenye madini yake, mzee mwenye fakti zake, tupige naye story mbili tatu, kwa sababu siku hii ya leo tarehe 2 ndio siku ambayo mwanadada Anjella ambaye alikuwa anafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Mwanadada bwana ameaga mashindano rasmi kabisa siku hii ya leo kwamba yeye hayupo tena kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo nitakwenda kupiga story chache kidogo na Mr. Pimbi, ameonaje ama anazungumziaje baada ya mwanadada Anjella kuaga rasmi kabisa kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize. Twenzetu hapo tukapiga story na Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact. Twenzetu hapo. Heri ya mwaka mpya Mr. Pimbi.
Kabisa tunamshukuru Mungu tumeingia 2023 tukiwa wazima, lakini pia kwa wale ambao hawajafanikiwa kuingia wakiwa wazima, wako kitandani, tuwaombee dua watoke vitandani. Wengine wako majumbani lakini wanaumwa hawawezi kunyanyuka, kwa hiyo tuwaombee nao pia dua. Kwa wale ambao hawakuweza kufanikiwa kuona mwaka 2023 walifariki, basi tuwaombee Mungu huko walipo, Mungu awapunguzie adhabu.
Sawa, basi ni jambo jema sana ambalo Mr. Pimbi umezungumza. Bila shaka watazamaji wameona kabisa kwamba Mr. Pimbi una hekima sana, hizo hekima nzito sana.
Kabisa namshukuru Mungu.
Hongera sana. Ulipaswa kuwa mtumishi wa Mungu ili wafundishe watu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu lakini kwa njia tofauti. Unaona hizi hekima na busara zangu na fakti zangu, mimi namtumikia Mungu sababu wapo vijana wanapata ufunuo kwa kupitia fakti zangu na busara zangu. Mimi na vijana wanifuata Instagram wananiambia, Mr. Pimbi, kuna vitu vingi sana najifunza kutoka kwako. Umenifunua kitu ambacho nilikuwa sikijui. Kwa sababu unavyopiga fakti za wasanii, napiga na fakti za maisha ya kawaida. Unalinganisha kwa mtu, unamsaidia kifikra, unamkuza kifikra. Twende moja kwa moja kwa dada yetu Anjella.
Mwanadada bwana leo bwana ameaga rasmi kabisa kwenye mjengo pale wa Konde Gang. Mr. Pimbi, umeonaje hii?
Mimi niseme hivi. Sasa Harmonize ameanza kuonyesha ukomavu. Ameanza kuonyesha ukomavu wa akili.
Kumpa ruksa binti aondoke pale.
Na kuachia mitandao yake ya kijamii. Na hivi ndio vitu ambavyo mimi nimekuwa nikivipigia kelele kwa Harmonize.
Aachie kijana, amwachie binti Instagram yake.
Mwachie binti Instagram yake, maisha yake yaendelee. Kwa sababu the way anavyotoka Anjella ni tofauti na Hamu alivyotoka Wasafi. Hamu katoka Wasafi akiwa mkubwa, akiwa na capital kubwa. Sawa, anaweza kujiendesha. Anjella bado mdogo, hawezi kujiendesha. Unavompokonya mtandao wake wa kijamii unataka aende wapi?
Instagram,
Unataka aishije? Hata vile vimatangazo vya waganga akose. Kwa mimi nimpongeze Bwana Hamo Konde Boy Jeshi. Mimi nakupongeza ndugu yangu Mlatumbaku kwa hili. Umeupiga mwingi na umeonyesha ukomavu.
Mwachia binti wa watu.
Kumwachia binti wa watu. Lakini nampongeza sana sana Anjella na yeye kwa kuonyesha ukomavu. Yeye ndo wa kwanza kutweet kusema kwamba nashukuru sana Konde Gang kwa kipindi chote nilichokuwepo na nyinyi na nini, Mungu awabariki. Mimi binti yenu naanza safari mpya. Kwa ni mshukuru, ameonyesha ukomavu. Mtu mwingine akitoka pale hawezi hata kuongea, hawezi hata kutoa shukrani kwa yale ambayo Konde Gang wamemfanyia, kwa sababu all in all lazima ukubali kukua kwa Anjella kuna mchango mkubwa 99% kutoka kwa Harmonize. Kwa Anjella kushukuru Konde Gang na kumshukuru Harmonize, amefanya jambo jema kuliko wenzake wametoka hawana shukrani, wametoka hata wapost kwenye mitandao ya kijamii wala hawasemi chochote, Wanang'atuka kimya kimya.
Wanang'atuka kimya kimya.
Hakuna mtu ambaye amekamilika with 100%, na hakuna mtu ambaye utamkuta yeye hana madhaifu, hata awe na mazuri kiasi gani, lazima awe na madhaifu yake. Kwa hiyo kongole nyingi sana ziende kwa Anjella, kongole nyingi sana ziende kwa Harmonize. Nimekuwa nikimpigia kelele Harmonize kwamba hiyo tabia yako itakuangusha na utashuka. Mimi nilimpigia simu Harmonize.
We.
Nilimpigia simu Harmonize saa 6 kasoro dakika 5 kuelekea mwaka mpya. Saa 6, yani ilikuwa ni saa 6 kasoro dakika 5 kuelekea mwaka mpya.
Ukampandia hewani.
Nilimpigia simu Hamu, nashukuru Mungu alipokea simu. Nikamwambia bana Hamu, sikiliza.
Nikueleze kwanza.
Sikiliza nikueleze. Mimi ni Mtanzania. Mimi Mr. Pimbi nakutakia mema wewe. 2022 imekuwa ni anguko kubwa sana kwako.
Hapo ulikuwa unaongelea kwenye simu.
Kwenye simu akaniambia, Pimbi unaongea vitu gani? Nikamwambia relax.
Tulia.
Hujafanya vizuri. Sasa bwana Hamu, nisikilize mzee wa busara. Nisikilize mzee wa fact. Badilisha mwenendo wako. Yule Hamu wa 2022, 2023 asiwe yule yule. Acha kuishi kwa mazoea kisera kisera.
Ndio mimi.
Ishi kwa protocol. Ishi kwa systematical. Nikamwambia nashukuru Mungu. Alikaa kimya, Harmonize hajaongea neno lolote. Ananisikiliza Mr. Pimbi.
Za busara.
Alikaa baada ya kumaliza mazungumzo yangu, Harmonize alikaa zaidi ya dakika nzima amekaa kimya. Anapumua, namsikia akipumua, anaivuta pumzi Kwa mbali.
Kwa mbali yani. Haamini yale maneno uliyozungumza naye.
Akaniambia Mr. Pimbi, mimi ni mtu mzima, nimekuelewa, nimekusikiliza vizuri. Ninakuahidi Mr. Pimbi, 2023 nitakuwa Harmonize mwema.
Eh?
Ninakuahidi Mr. Pimbi, alichoniahidi mimi Harmonize. Mr. Pimbi, nakuahidi 2023 nitakuwa Harmonize mwema.
Ndio kitu ambacho alikwambia.
Ndio kitu alichoniambia. Na tayari ameanza majibu.
Amemwachia binti wa watu bila mgogoro.
Amemwachia binti wa watu bila mgogoro, kamwachia mitandao yake ya kijamii, alimnunuliaga simu, alipokonya mpaka simu. Mnajua nyinyi mnajua alipokonywa mitandao ya kijamii tu.
Najua ni Instagram tu ile ndio alinyang'anywa.
Alipokonywa Instagram, akapokonywa TikTok, akapokonywa Facebook page, akapokonywa nguo alizokuwa akinunuliwa na viatu, kila kitu
vilichukuliwa.
Vilichukuliwa. Sasa Hamo kamrudishia kila kitu bidada Anjella.
Mwanadada, chukua hivyo vyako.
Chukua bama, ni vyako. Nasikiliza kile alichokisema Mr. Pimbi. Na mimi nataka nimwambie Harmonize, ukiendelea kuwa hivi 2023 utakuwa pazuri. Ukiendelea kuwa hivi 2023 utakuwa pazuri.
Sawa. Labda ni nani ambaye alikushauri na ukaamua kumpigia simu Harmonize na kumueleza mambo mazito kama hayo?
Nimekuwa nikizungumza na Rayvanny mara kwa mara. Rayvanny ananiambia Mr. Pimbi, tunatakiwa tufanye kila tunachokijua tumsaidie Hamo
kwa sababu amekwama huyu.
Kwa sababu amekwama. Amekwama. Na mimi nakutegemea wewe kwenye kumweka sawa Hamo.
Kwa hiyo Rayvanny ndio alikuwa anakuambia wewe.
Ananiambia Mr. Pimbi, nakutegemea wewe kumweka sawa Hamo. Mimi binafsi sipendi kumuona Harmonize akianguka.
Napenda kumuona Harmonize akiwa juu. Huyo ni Rayvanny.
Anakuambia sasa.
Ananiambia, nikamwambia Rayvanny, kazi ulionipa kwangu mimi ni ndogo, ndo kazi yangu kucheza na media. Ndo kazi yangu kucheza na mitandao ya kijamii, na kuahidi nitaifanya kazi ipasavyo. Na mimi nataka nimwambie Rayvanny, ile kazi ulionituma ya kumnyosha na kumweka Harmonize kwenye njia iliyonyoka tayari nimeifanya.
Sawa. Baada ya kuongea na Harmonize kwa njia ya simu na ulimwambia vitu vingi sana. Vipi sasa Rayvanny, ulimwambia kwamba tayari kabisa umeshaongea na Harmonize?
Tayari Rayvanny nimeshamwambia, na hiki kilichotokea leo kati ya Harmonize pamoja na Anjella kimekuwa ni majibu tosha. Sijakutana leo na Rayvanny, lakini najua naye huko aliko bosi wangu atakuwa amezipata salamu kwamba kweli Mr. Pimbi kile ulichokifanya kimeonekana na matunda yake yanaonekana.
Sawa. Nimeona pale mashabiki wa mwanadada Anjella wamesema kwamba kiukweli ulipoteza muda mwingi sana kujiunga na kijana ambaye bado hajatoboa maisha. Hii imekaaje kwako?
Yaani nani kujiunga na kijana ambaye hajatoboa maisha? Swali lako sijaelewa vizuri.
Nimeona pale mwanadada Anjella baada ya kuandika ujumbe pale kwamba kwa heri Konde Gang, kuna mashabiki ama wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia wadau ambao wamekuwa wakifuatilia harakati za mwanadada Anjella wamempongeza, lakini wakasema kwamba kiukweli ulikosea kujiunga kwenye lebo ya Harmonize ambaye bado hajajitanua kimaisha ya muziki.
Anjella hakukosea. Anjella anatambua Harmonize ni mkubwa na hakuna mtu yeyote ambaye atapewa nafasi ya kufanya kazi na Harmonize akakataa. Hayupo, hakuna mwanamuziki anayeweza kukataa. Mwanamuziki ambaye hawezi ni mtu kama Rayvanny, ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Diamond ni mkubwa kuliko Harmonize. King Kiba huwezi ukamwambia sijui, ila kwa wasanii wengine wadogo wadogo wanaweza kuwa chini ya Harmonize na wakaenda mbali. Ila kilichotokea ni kwamba mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka ambao Harmonize alikuwa hajaweka ule userious kwenye kazi. Mapenzi yalichukua nafasi kubwa kuliko kazi, na ndio maana vijana hawajafika mbali. Lakini I'm sure kwa hivi alivyoanza mwaka 2023 akiendelea hivi Harmonize atakuwa mkubwa.
Sawa. Jambo ambalo lilikuwa likishangaza watu ni pale ambapo uongozi wa Konde Gang ambao ni Harmonize mwenyewe CEO pale wa Konde Gang alikaa na Instagram ya Anjella muda mrefu sana. Labda vitu gani ambavyo vilikuwa vinapelekea ama vinachangia kukaa na akaunti ya Instagram ya Anjella kwa muda mrefu kiasi hicho mpaka leo hii mwaka 2023 ndio amempa rasmi kabisa?
Ilikuwa ni kung'ang'ania tu vitu vya Anjella. Labda tuseme kumkomoa ama bana tuzingatie matakwa ya kimkataba bila kuangalia ubinadamu kwamba Anjella ukimpokonya mtandao wake wa kijamii wa Instagram anaenda kuishi vipi? Hana ukubwa ule wa kusema kwamba atatoka pale naye ataanza kufanya show kubwa, bado anaenda kuishi vipi? Kwa nadhani kupitia zile interview mbalimbali nilizokuwa nikizungumza zimesaidia kumuambia Bwana Hamo kwamba mwachie mitandao yake ya kijamii ubidada iweze kumsaidia kukidhi mahitaji yake. Lakini BASATA nao waliingilia kati, huenda walimshauri kibinadamu tu kwamba huyu ni binti, ni msichana mdogo, ni binti mdogo, kumpokonya bado unamkomoa badala ya kumsaidia. Ni binti ambaye anahitaji kusaidiwa zaidi. Lakini naamini hata wazee na watu wa karibu ambao wako karibu na Harmonize pia watakuwa walikuwa wakikaa na Harmonize na kumshauri kwamba usimkomoe, huyu ni binti mdogo, bado anahitaji msaada wako. Badala ya kujenga kwenye kumkomoa, hebu angalia namna gani ya kumsaidia badala ya kumkomoa. Ukimpokonya mitandao yake ya kijamii utakuwa umemkomoa na utakuwa unatengeneza maisha yake kuwa magumu kuliko ukimwachia mitandao yake ya kijamii. Kidogo anapata matangazo na vitu kama hivyo na maisha yanaendelea, anapata 2000 3000, maisha yanaendelea.
Inasemekana kwamba machawa ndo wamechangia mwanadada kuondoka pale ama kufukuzwa pale. Kwa mtazamo wako, nadhani kwamba machawa ndo wamemshauri Anjella kuondoka pale kweli?
Hapana, mimi sidhani kama ni machawa.
Baba Levo, Mwijaku ndo chanzo cha mwanadada kuaga pale mashindano.
Kwenye masuala ya lebo, umeona wasanii wengi wameondoka kwake kwa muda mfupi. Kwa sio Anjella peke yake kwamba aliyerubuniwa na watu. Kaondoka Killy, kaondoka Cheed, kaondoka Country Boy, kaondoka Anjella. Almost wasanii wanne ndani ya mwaka mmoja Wameondoka.
wameondoka pale.
Kwa hiyo matatizo yameonekana yapo kwa Hamo, ingawa hata wengine nao wana matatizo yao, lakini mimi nikiangalia kwa undani, Hamo hakuandaa mipango mikakati, work plan kwa ajili ya masuala yake ya lebo, alikurupuka kuanzisha lebo.
Sawa.
Nimeona baada ya mwanadada Anjella kuaga mashindano pale kwamba kwa heri Konde Gang, nimeona bwana comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba kiukweli sasa hivi Anjella jiandae, nitakupeleka Qatar. Hii comment ya Baba Levo unaionaje? Ni kweli kwamba Baba Levo atamsaidia Anjella kama alivyoandika pale kwenye Instagram?
Sidhani kama Baba Levo anaweza kumsaidia Anjella.
Ameweka wazi pale kwamba utaenda Qatar gana huko.
Hawezi kumsaidia, yeye mwenyewe anapelekwa Qatar na Waarabu. Sasa yeye atampeleka yeye nani? Yeye mwenyewe Baba Levo sio kwamba anajipeleka, anapelekwa. Na ndio maana uwezo ukamsikia Baba Levo anakuambia naenda kula bata, anapelekwa na wale Waarabu wanaofanya nao kazi.
Wewe Baba Levo hawezi kumsaidia Anjella kabisa.
Amsaidie wapi? Yeye mwenyewe anapelekwa na Waarabu wale.
Mbona furahia sana Anjella kuondoka pale?
Ni roho mbaya tu. Unafurahia vipi msanii mwenzio kutoka kwenye lebo kubwa? Upasi kufurahia hivyo. Mtu ambaye una moyo wa utu, huwezi kufurahia mwenzako kutoka sehemu ambayo alikuwa anapata ugali.
Bwana mtazamaji, bila shaka umesikia mambo machache kidogo ambayo tumezungumza na Mr. Pimbi baada tu ya mwanadada Anjella ambaye alikuwa anafanya kazi ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Bila shaka umesikia madini na fakti za Mr. Pimbi, kitu ambacho amezungumza hapa. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana. Unamwambia nini mwanadada Anjella kwa sababu ameshaaga mashindano sasa na kwenda kuanza yeye kama yeye na muziki wa Bongo Flava. Kama kuna mtu anaweza akajitokeza kumsaidia mwanadada basi itakuwa vyema sana na anaweza kafika mbali zaidi tofauti na pale alipokuwepo chini ya mwanamuziki Harmonize, au sio?